بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، أما بعد. طيب، tukiwa tunaendelea na darasa hii ya baada al-asr ya kitabu الدرة المختصرة في محاسن الدين الإسلامي للإمام السعدي رحمه الله تعالى، na leo tunasoma mfano wa 11. قال رحمه الله تعالى: المثال الحادي عشرة، mfano wa 11 katika mifano inayoonyesha uzuri na hikma za hii dini yetu ya Kiislamu. Qala rahimahullah: المثال الحادي عشرة، mfano wa 11, ما جاءت به الشريعة الإسلامية من الحدود وتنوعها بحسب الجرائم. Anasema mfano wa 11 ni lile ambalo limekuja au lile ambalo imekuja nalo sheria ya Kiislamu. Ma jaat bihi shari'atu al-islamiyya, ni ile ambalo imekuja nalo sheria ya Kiislamu, min al-hudud, katika hukumu na adhabu mbalimbali. Al-hudud ni jamu ya al-hadd, na hizi ni zile hukumu ambazo hupitishwa kwa wale waliofanya makosa, makosa ambayo yameainishwa kwamba makosa haya na hadi fulani, baada ya makadhi kuyapitia mashauri, wakaangalia kuthibiti kwa hilo kosa kwa ushahidi, wakajiridhisha na yote hayo, basi hutolewa hukumu ikiwa ni katika had min hududillah. Wal hududu kathira, kuna haddu sariqa, kuna hukumu ya wizi, hukumu ambayo anapewa mwizi ambaye umethibiti wizi wake kwa kiwango ambacho kinafaa mtu kufanyiwa had. Kuna haddu zina, hukumu ya uzinifu. Ni mamoja mzinifu huyo ni muhsan, aliyetangulia kuoa au kuolewa, au ghairu muhsan, au ambaye hajahifadhiwa kwa ndoa. Kila mmoja ana haddi yake. Kuna haddu sahir, hukumu ya mchawi. Kadhalika haddu sharibil khamr, kuna hukumu za mwenye kunywa pombe. Haddu alqatil, hukumu ya aliyeua, wa hakadha. Sheria ya Kiislamu imekuja na hudud, hukumu mbalimbali ambazo wanasimamishiwa watu waliofanya makosa. Hili nalo laonyesha uzuri wa dini hii. Ma jaat bihi shari'atu alislamiyya, ni ile ambalo imekuja nalo sheria ya Kiislamu, min alhududi, katika hizo hukumu za kijinai, watanawuiha, na kusampulika kwake hukumu hizo. Maana alhudud ala anwa', hizo hukumu za kijinai zinazotolewa zimesampulika na si namna moja. Watanawuiha, na kusampulika kwake hizo hudud, bihasabi aljaraimi, kwa kulingana au kwa kufuatana na makosa. Naam, hukumu za kisheria kwa wakosaji zinatofautiana. Haddu sariqa, ni tofauti na haddu zina. Ukiangalia hukumu ya wizi ni tofauti na hukumu ya zina. Wa hakadha, hadi anayofanyiwa mlevi ni tofauti na hadi anayosimamishiwa mchawi. Takhtalif alhudud kwa kulingana na makosa. Na haya yanaelezwa katika vitabu vya ilmu, katika milango ya kifikihi, katika abwabul jinayat, milango ya makosa ya kijinai na hukumu zake. Kisha anasema rahimahullahu ta'ala, wa hadha lianna aljaraima wat-ta'addiya ala huquqi llahi wa huquqi ibadihi min a'zami adh-dhulmi. Anasema wa hadha, na hili kwa maana kuwekwa sheria katika mambo haya kuna maana. Wa hadha, na hili ambalo amelizungumzia hapo juu, lianna aljaraima, ni kwa sababu kwa hakika makosa, wataaddi ala huquqillah, na kuchupa mipaka juu ya haki za Allah, wa huquqi ibadihi, kadhalika kuchupa mipaka katika haki za waja wake, min a'zami dhulmi, ni miongoni mwa iliyokuwa kubwa zaidi katika dhulma. Makosa ambayo watu wanayafanya na jinai mbalimbali, kadhalika uchupaji wa mipaka juu ya haki za Allah na haki za waja viumbe, min a'zami dhulm, ni miongoni mwa iliyokuwa kubwa zaidi katika dhulma. Alladhi, dhulma ambayo, ay adh-dhulmu alladhi, dhulma ambayo yukhillu bin nidhami, Sheikh anasema inatia dosari katika nidhamu. Bila ya shaka mambo yanapokwenda hovyo hovyo, ikawa jaraim, madhambi yameachiwa tu yakifanyika dhahiri shahiri, walmujrimun yasauna fil ardi fasada, na ikawa waovu wanaendelea kueneza ufisadi kwenye ardhi, ikawa majambazi wanatamba tu, leo wamempora huyu, kesho wamemkaba yule, nasikia wameua huku, wakaachwa wazinifu wakitangaza zinaa zao, wakipromoti machafu yao, wachawi wakaachwa wakiendelea kukwanga, wakipana nyungo, wakifanya ufisadi wanaonekana, na mengineyo katika haki za Allah na haki zingine za waja. Mambo kama haya yakiachwa bila kuchukua hatua ni dhulma iliyokuwa kubwa, dhulma ambayo inaondosha nidhamu. Yukhillu, inatia dosari katika nidhamu. Wayakhtallu bihi ad-din wad-dunya, na inaharibika, naam, inaharibika kwa dhulma hiyo dini na dunia. Na ndio maana tunaambiwa miongoni mwa mambo ambayo huleta ustawi wa dini, dini ikastawi na dunia ikawa na nidhamu, ni iqamatul hadd, ni kusimamishwa zile hadi za kisheria. Na hili utalijua ukisoma historia ya Kiislamu toka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kadhalika zama za Khulafaur Rashidin na zile dola za Kiislamu zilizokuja baada ya hapo, ad-dawlatu al-umawiyya wad-dawlatu al-abbasiyya wal-uthmaniyya, mpaka kuanguka dola ya Kiislamu. Ukisoma historia utaona manufaa yaliyopatikana kwa zile hududi za Allah kusimamishwa katika ardhi. Ufisadi ulipungua kwa kiasi kikubwa sana, na kwenye baadhi ya zama ulikaribia kutoweka. Mambo yalikuwa yakifanyika kwa nadra kwa sababu ya watu kuogopa hadi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila zama zilivyokuwa karibu zaidi na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndiyo salah ndiyo kutengenea kulikuwa kuzuri zaidi. Kila zama zilivyokuwa karibu zaidi na wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi hali katika zama hizo ndio ilikuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo wakati wa masahaba kwenye mambo ya salah, kutengenea kwa dini na dunia, hali ilikuwa nzuri zaidi katika zama za masahaba, kisha waliokuja baada ya hapo, kisha waliokuja baada ya hapo, mpaka katika zile dual za Kiislamu, kwa sababu alhudud tur'ibu almujrimin, kusimamisha sheria za Kiislamu na hadi kuna wahofisha wale waovu. Mtu akiona mwenzake pale anasimamishiwa hadi ya kisawa sawa, basi anaingia uoga, kama na yeye alikuwa ameupanga ubaya kama ule au zaidi ya ule, anajipanga kivingine. Kuna baadhi ya mashekhe zetu wametusimulia namna hudud zinavyoogopesha. Wao wamewahi kuona wakati hadi zinasimamishwa, mtu anauawa pale, mtu aliyeua anauawa. Basi baada ya kusoma hukumu pale, anakuja yule mwenye aliyopewa dhima ya kupitisha ile hukumu, ukimuita jallad, kama ni lile panga la kukata kichwa, yeye ndo amelishika na kuja nalo pale. Basi kile kichwa kinapokatwa na watu wanashuhudia, baada ya kukatwa kichwa kile, kuna wengine hapo hapo haja zinawatoka katika wale ambao wanashuhudia. Mtu anatoka na mikojo, wengine wanaanguka wakazimia, wakapoteza fahamu kwa ile hofu. Bali kuna mtu mwingine, mashaka hawa wanatuambia, anashindwa kula nyama wiki nzima. Wa hakadha, na hivyo hivyo hadi nyingine watu wanahofia. Mtu anapigwa mawe pale, mzinifu muhsan, piga mawe kweli kweli, akienda huku anayo, akienda huku anayo, akikimbia anarudishwa mpaka anakufa. Ni jambo linahofisha, mtu anaihofia zinaa. Lakini pale ambapo hadi zilipoondoka, basi pia watu wamekuwa na ujasiri katika madhambi. Kwa hiyo anasema wayakhtallu bihi ad-din wad-dunya, na inaharibika kwa hiyo dhulma dini na dunia. Sheikh anasema fawadaa ash-shari'u, tukasema ash-shari'u inakubali kumweka sheria na inakubali maana ya sheria yenyewe. Fawadaa ash-shari'u liljaraimi watajriat, ikaweka sheria kwa ajili ya makosa. Watajriat ay ashakawat ndio maana yake, na kwa ajili ya mashtaka mbalimbali ya kijinai. Hududan, ikaweka hukumu. Tarda'u an muwaqa'atiha, hukumu ambazo zinatishia kutokana na kuyaingia kwake hayo makosa na hayo mashtaka. Tarda'u ay hadhihi alhudud, zinatishia hizo hukumu. An muwaqa'atiha, kutokana an muwaqa'atiha, kutokana na kuyaingia hayo makosa. Watukhaffifu min wat'atiha, kadhalika hizo hudud, hizo hukumu zinakhafifisha. Watukhaffifu, na zinapunguza na kukhafifisha. Min wata'atiha, kutokana na kuyagusa hayo makosa. Hizi hudud zinaposimamishwa zinapunguza, zinatia hofu, mtu anakuwa hayakanyagi makosa hayo, anakwenda mbali kabisa. Akataja baadhi ya hizo had ambazo zimewekwa na sheria, utekelezaji wake unasaidia kuwatisha watu wasiyaingie makosa, au utekelezaji wake unapunguza kuyakanyaga makosa hayo. Anasema min alqatl, ikiwemo kuua, kama vile hadi ya kuua. Man qatal qutil, Aliyeua anauawa. Min alqatl, ikiwemo kuua, walqat'i, na kukata, kwa maana kukata mkono kama wanaofanyiwa wezi, au kukata mkono na mguu kwa kutofautisha, kukata mkono wa kulia unakata mguu wa kushoto. Jazaa'ul mufsidina fil ard, na haya ni malipo ya wale wenye kufanya ufisadi kwenye ardhi, majambazi wale ambao wanawazuia watu njiani wakawaua na kupora mali zao, hukatwa viungo vyao. Walqat'i, na kukata, waljald, na kutia mboko. Naam, kama vile wale wazinifu ambao hawajaoa au kuolewa wanapokamatwa katika uzinifu kwa ushahidi uliotimia, charazwa bakora kwelikweli, tio bakora mtu mpaka mikojo ikatoka, bakora za kisawasawa. Au wale ambao wanawazulia waumini wakaeneza habari bila ya ushahidi, wambea wale, ataitwa na hakimu, haya umezungumza, huyu kafanya kosa hili, ushahidi, anang'aa macho pale. Mimi wajua mheshimiwa hakimu, nilisikia tu. Kwa hivyo ulivyosikia huna ushahidi eh? Haya, mtieni bakora za umbea huyu akome. Ingekuwa watu wanajizuia midomo yao, lakini sasa hivi mtu anaropokwa tu, aweza kutengenezea skendo akaipamba vizuri na akaimwaga kijiweni na watu wakachangia changia kweli kweli hapo, wengine wakasikitika, wengine wakapongeza. Baadaye habari zikifuatiliwa, chanzo nani? Hakuna chanzo. Inasemekana bwana, tulizungumza hapa, lilitajwa hili kadha kadha. Yote hii ni kwa sababu mambo yanakwenda kienyeji yenyeji, lakini katika dualul islamia huwezi kuleta upuuzi huu. Kwa hivyo waljald, na kutiwa mboko, asema wa anwa'i ta'zirat, na sampuli mbalimbali za adhabu za kutia adabu. At-ta'zir ina maana ya at-ta'dib, ni kutia adabu. Mara nyingi ta'zir ni adhabu ambazo zinarudi kwa mtawala. Mtawala anakadiria, hasa ni zile ambazo hazijaja hukumu yake wazi wazi kwenye Qur'ani au kwenye Sunna, bali mamlaka yameachwa kwa watawala. Unaweza ukafanya baadhi ya makosa, mtawala kupitia wawakilishi wake, makadhi, mawaziri na mfano wa hao, wakakupa adhabu kwamba huyu bwana mtieni jela, huyu mweke sijini miezi 6 akae ndani, au mwekeni hadharani, tafuteni watoto wamzomee, jitu zima halina adabu hili, azomee na watoto kabisa, na mfano wa hayo. Hii ni mifano, hizo ni at-ta'zirat. At-ta'dibat ni adabu ambazo ni adhabu za kumtia adabu mkosaji. Yote haya yanatajwa. Sheikh anasema wa kulluha, na yote hayo, fiha min almanafi', fiha min almanafi', kuna ndani yake katika manufaa, wal masalihi, na maslahi, alkhasati, ya mtu mmoja mmoja, wal amma, na ya kuenea, kwa maana maslahi ya jamii, ma, kwa kiasi ambacho yaarifu bihi alaqilu, anafahamu kwa maslahi hayo mwenye akili, husna sharia, uzuri wa sharia. Ma, kwa kiasi ambacho yaarifu bihi, anafahamu kwa kiasi hicho, bihi narudi hapo kwenye ma, yaarifu bihi, anafahamu kwa kiasi hicho, alaqilu, yule mwenye akili, husna sharia, uzuri wa sheria ya Kiislamu. Anasema wa anna shurura la yumkinu an tuqawama wa tudfa'a daf'an kamilan illa bilhudud ash-shar'iyya allati rattabaha ash-shari'u. Wa anna shurura, na kama hakika shari, maana yake maovu, la yumkinu an tuqawama, haiwezekani, la yumkin, haiyumkiniki, la yumkinu, haiyumkiniki, an tuqawama, yakashambuliwa hayo mambo ya shari hayo, ashurur. La yumkinu, haiyumkiniki, an tuqawama, zikashambuliwa hizo shari, wa tudfaa daf'an kamila, na zikazuiwa Kuzuia kulikokamilika, wengine husema uzuiaji uliokamilika. Watudfaa, na zikazuiwa daf'an kamilan, uzuiaji uliokamilika. Haiwezekani shari watu wakapambana nazo na kuzizuia illa bilhududi shar'iyya, isipokuwa kwa kupitia hukumu za kisheria, allati, hukumu ambazo rattabaha shari'u, imezipangilia hukumu hizo hududi hizo sheria, bihasabil jaraimi, kwa mujibu wa makosa yanayotokea, qillatan wa kathratan, ima ni kwa wingi, kwa maana hizo hududi zitakuwa ni nyingi, ni za juu au chache, inategemea. Qillatan ni kwa wingi, wa kathratan, qillatan ni kwa uchache, afwan, qillatan ni kwa uchache, wa kathratan na kwa wingi, wa shiddatan ay quwwatan, na ima zikawa ni za nguvu, wa dha'fan au ni za udhaifu. Alhasil, alhudud, hukumu za kisheria huwa zinasimamishwa kwa kuzingatia kosa lenyewe. Kosa linapokuwa kubwa, basi ndivyo hukumu inavyokazwa zaidi, na kosa linapokuwa jepesi ndivyo hukumu yake pia inavyokuwa na hali hiyo hiyo ya wepesi. Lakini sheria ya Kiislamu imepangilia hukumu kwa mujibu wa makosa, qillatan, ima ni kwa wingi, ima ni kwa uchache, afwan, wa kathratan, na kwa wingi, wa shiddatan, ima ni kwa nguvu ya makosa hayo, wa dha'fan, au udhaifu wa makosa hayo. Kila kimoja kitatekelezwa kwa mujibu wa vile kilivyo. Kwa hivyo hili jambo la 11 linazungumzia maslahi ya hizi hadi za Kiislamu. Unaweza ukaona ni maneno ya kawaida, lakini wallahi alazim, ufisadi tulionao katika zama zetu hizi na ule ujasiri ambao watu wako nao katika makosa ni kwa sababu mambo ya hudud sisi hatujayaona wala hayajasimamishwa kwetu. Tunasomewa tu hizi ahkam kama kumbukumbu na kama sheria ambayo iko katika Uislamu. Sisi wallahi hatujatekeleza wala hatujauona utekelezaji wake. Tukasoma ahkamu za wazinifu, wale wa kupigwa mawe au wa kuchapwa mboko, tukasoma hadi za wachawi, hukumu za wezi, hukumu za majambazi, watu ambao wanakata njia za watu na kupora mali, hukumu za wenye kuua na mfano wa hayo. Haya tunasomewa tu, hatujapata kuona uhalisia wake. Na kwa sababu utekelezaji wa hudud hauwezekani isipokuwa pawe na daula. Haya ni mambo ambayo yameegemezwa katika daula, pakiwepo na daula na sultan, akawepo mtawala ambaye atasimamia sheria ya Kiislamu, hudud ndo zinawezekana. Kwa sababu kusimamisha hudud kunahitajia ilmu wa sulta. Iqamatul hudud muftaqira ila alilmi was sulta. Kusimamisha sheria za Kiislamu kunahitajia elimu, pawe na maulama na makudhati, watu ambao wanafahamu elimu ya kitabu na sunna katika mambo hayo, na pawe pana mtawala ambaye amesimama pale na rungu lake la dola, kwamba hukumu ya kukata kichwa huyu aliyeua, basi watasimamia pale watu wafanye hukumu ile, wahakadha, na hakuna atakayezuia. Na haya ni katika manfaa ya kutekelezwa sheria za Kiislamu. Sasa kwa kuwa sisi tumekosa haya, hali yetu imekuwa mbaya sana. Nyinyi hamuoni? Sikwambii watu wa kawaida kufanya makosa haya ambayo yanastahiki had, sikwambii watu wa kawaida. Kuna makosa yanafanywa na wale waliopewa dhamana ya kulisimamia jambo. Yule aliyepewa dhamana ndiyo mwenye kuziingia hudud katika zama zetu. Angalia bala, katika zama za leo hatuzungumzii mwizi wa kawaida kwamba mtu kaiba tu. Leo wale waliopewa mamlaka ya ulinzi ndio waizi. Angalia maajabu haya. Huyu ni security hapa, ni askari huyu, anasimamia Anawasimamia raia na mali zao, yeye ndio mwizi. Hamjasikia nyinyi matukio kwamba askari wamefanya ujambazi kutumia silaha za serikali na kutumia gari ya serikali? Au walinzi hawa makorokoroni hawa ndio wenye kupanga mipango ya kuiba, na yeye ndio mlinzi, yuko na rungu lake pale, au kapewa mshale kwamba niangalie mali yangu, huyo huyo ndio mwizi. Wengine ni makampuni sasa yanaiba. Kampuni ya ulinzi imepewa kiwanda, lindeni kiwanda hiki, wamepatana mishahara kila kitu, lindieni kiwanda au lindeni shamba hili. Hiyo kampuni ya ulinzi, mabosi wale wa juu kabisa ndio wenye kupanga misheni za wizi kwenye lindo lao, na wakaiba mali, zikatumika gari zao za security, mali zikatoroshwa. Nyinyi hamyaoni hayo? Wale waliopewa dhamana ndio wezi. Mtu kapewa dhamana kubwa ya nchi, wewe ndiyo bosi pale TRA, bosi wa juu kabisa, simamia mapato haya. Hiyo ndio mtu mkubwa wa michongo. Hamjaona baadhi ya mabosi wametumbuliwa na fedha za ajabu, hata ukiandika namba zake si sifuri zinafika wapi? Watu wana majumba. Yule bosi wa juu kabisa ndio mwizi. Haya, yule mnyweshea bustani atakuwaje ikiwa director yule wa juu ndio ana mipango hiyo ambaye amepewa dhamana? Ndio hali tuliyofikia. Sikwambii hao, hizi zama za leo wanatajwa viongozi wa nchi, baadhi ya nchi wanatajwa maraisi kwa ufisadi. Rais wa nchi, amir ar-rais au waziri mkuu anatajwa kwa ufisadi, au waziri wa fedha unaambiwa amechota. Sasa ikiwa waziri wa fedha anaiba, yule muhesabu hela kwenye dirisha pale, hela za watu itakuwaje? Ndio nakwambia hali imekuwa mbaya, si kwa mustawa kuangalia wezi wa kuku tu huku au wapiga finga sio masokoni huko mateja hawa. Wizi umekwenda mbali, wale wenye dhamana ndio waizi. Kwa hivyo jambo limekuwa haliogopeshi, na ndio maana hata watu wakikaa kwenye mazungumzo ya kawaida, watu wenye heshima kabisa wanahusiana, ukipata fursa piga. Unaweza kaambiwa hata na mzee wako, acha kuwa bwege bwana. Umekaa tu hapo kazini miaka yote, wafikiri mshahara unatosha huu? Hebu jiongeze bwana. Kazi za watu hizi, kuna leo na kesho. Yaani mzee anakuambia piga. Haona wenzako wana maendeleo, na ukiwa kiherehere kwenye kazi hizi, kwa maana wenzako wanataka kufanya mambo yao, wewe ni shekhe pale. Jamani hapana bwana. Kama wakufanya njama za uondolewe pale, watakufanyia njama zingine za kukudhuru. Unaweza ukauliwa wewe, au wakakutafutia wachawi ukarogelewa mbali huko. Watu wapigwa vipapai kweli huko. Mtu anaweweseka tu, anambia tayari huko. Itia kiherehere kuzuia makontena asipite hapo. Watu wa hizi sasa wewe unaonekana unawaambia jambo la maana hawakuelewi. Hizi ndio athari za kukosekana hudud, yale madhambi yamekuwa ya kawaida. Nimezungumzia jambo la wizi tu, sikwambii ukaenda katika mambo ya sihir, uchawi, mambo ya azina, pana balaa kubwa huko na mengineyo katika makosa mbalimbali. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie kusimamisha sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atupe nguvu ya kusimamisha sheria hizi, na hizi sheria zinaanza kusimama katika nafsi zetu. Aqimu dawlata alislami fi qulubikum yuqimuha Allah fi ardikum, simamisheni daula ya Kiislamu katika nyoyo zenu. Allah subhanahu wa ta'ala atawasimamishia daula katika ardhi yenu, kwa sababu ile ni ahadi Allah ametupa. Innal arda yarithuha ibadi as-salihun, hakika ardhi hii wanairithi na kuitawala waja wangu wema. Musa alayhi salam anawaambia Bani Israil, ista'inu billahi wasbiru, mtakeni Allah msaada na subirini, kwa sababu ardhi hii wanaitawalia waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilu salihat La yastakhlifannakum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Hii ni ahadi Allah amewaahidi wale walioamini miongoni mwenu na wakafanya matendo mema, al-imanu sahih wal amalu salih, kwamba Allah atawatawalisha katika ardhi kama alivyowatawalisha waliokuwa kabla yao, na Allah ataimakinisha dini yake kwenye ardhi, dini ambayo Allah ameiridhia, na atawabadilishia baada ya kuwa walikuwa na hofu, Uislamu ni mnyonge, wanahofia maadui zao, atawaletea amani, itakuwa wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kumshirikisha na chochote. Daula ni ahadi, ikiwa sisi tutastahiki kubebeshwa ahadi hiyo. Cha kwanza ni mabadiliko katika nafsi zetu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuyabadilisha yaliyo kwa watu mpaka watu wenyewe wabadilishe yaliyo katika nafsi. Sisi tunatakiwa tukae katika mkao ambao tutazihimili hizi hukumu za Kiislamu, lakini kwa hali yetu hii ilivyo, pengine sisi ndio tutakuwa maadui wa kwanza wa kuzikataa hizo hukumu za Kiislamu sisi wenyewe, na tunayaona hayo. Waislamu wa kawaida kabisa, familia za Kiislamu, wao wanakuwa ni mstari wa mbele kukataa sheria mbalimbali za Kiislamu wakiona kwamba zina ukandamizaji au hazina haki, na ni Waislamu jina hao. Sikwambii pakiwa na daula sasa inatekeleza Uislamu 100%, sisi wenyewe ndio tutakuwa waasi wa kuiasi hiyo daula, kwa sababu mtoto wako akikamatwa na kosa unamtetea isisimamishe hukumu. Tushazoea kutoa rushwa sisi, umtafute jaji, hakimu, uzungumze naye, nini, mtu wa nyumbani mumtie hela. Katika Uislamu hakuna mambo hayo. Hili jambo la faida kubwa. Hili ni jambo la ngapi? La 10. La tosha hilo. Tunakwenda haba haba na jambo moja moja. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahabati alkiram ajma'in. Barakallahu fikum.